Ni hayo, mbarikiwa. Tukisimama tusimame na Mungu. Kufikia wakati huu wengine walitamani sana kujipanga lakini hawakufika. Wewe na mimi tumefika, tumwambie Mungu asante.
Mpatie, inashuka, inapanda na inashuka. Bwana asifiwe. Sukari ya magonjwa, si sukari ya dukani. Ya dukani hiyo Mheshimiwa Ruto atashukisha tu. Bwana asifiwe. Lakini tunaongelea sukari ya nini? Ya magonjwa. Alikuja hapa tukaomba. Mama, si tuliomba? Na nikakwambia atapona, si ndio? Kwa hivyo una ushuhuda mkubwa, amepona, si ndio? Haya, asante. Tumpatie hiyo sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mtumishi, njoo usalamie kanisa la Mungu hapa tunapoelekea kwa vipindi vingine.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu pamoja na nyumba yangu tukiwa salama mikononi kwa Bwana. Najua changamoto ni nyingi hapa na pale, lakini naomba kwamba wakati wote unapopitia majaribu ujue kwamba kuna kuinuliwa. Mimi nimezoea hata majaribu, maana yananiandama kila wakati, lakini saa zote nakuwa mshindi. Wakati unamtegemea Mungu ujue ya kwamba unayo ngome thabiti ambayo huwezi tingishika. Ndio maana huwa ugeukiwa kwamba wewe ni mchawi, lakini hawajui ya kwamba mwenye ambaye anakuzingira ndiye mwenye nguvu kuliko yeye. Mimi nashukuru sana Mungu kufika siku ya leo hii, najua ni neema tu, maana hata kule nyumbani watu walikuwa wanitambui kabisa, yani hata mambo yanatendeka lakini siambiwi. Lakini nashukuru Mungu wakati kifo cha mama yangu alipokufia pale Port Reitz, nikaenda naye nyumbani, walijua kunaye mtu hapa ndani ambaye ni hatari sasa, na wanajua hata wale mama zangu wanajua kwamba saa hii sio yule ambaye tulikuwa tukimchezea. Kunayo nguvu ya Mungu ndani yake, na nikitamka, nashukuru Mungu sana, maana hata kufa kwa mama yangu nilifunguliwa kabisa, yaani nikaona kila kitu. Ndio maana huwa unaambiwa kwamba saa inatokezea kitu ili iwe sababu ya wewe kufunguliwa. Basi usione kwamba unanyanyaswa sana basi ukasema hiyo ni mapito. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai, naye anatenda na anasimama na yule mnyonge na yule yatima na yule mjane. So mimi nashukuru Mungu sana kwa yote hayo, ninajua inawezekana kwa Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Asante.
Basi pia nami nafurahia kufika mwaka huu. Mungu ni mwema, ameshikilia jamii yangu na familia yetu yote kwa jumla, pamoja na taifa langu la Kenya. Liko na amani, liko na utulivu. Tunafurahia makuu ya Bwana yakitendeka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu awabariki sana kwa hicho kipindi tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya maabudu, alafu tusikize neno, tuombeane, twende nyumbani. Kumbuka usiende kabla hatujamaliza maombi. Bwana asifiwe. Asante. Unaweza kata ndugu yangu.